Angalia huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mjane. Anaenda kwa ule jaji kila siku. Anamwambia jaji, sikia ombi langu, nitetee, nataka haki yangu kwa maadui zangu. Huyu mama hashoki, huyu jaji hamjui Mungu, hana utu, hamtambui mwanadamu ni nani, hatambui Mungu ni nani. Lakini kwa sababu ya huyu mama kufuatilia tu ule jaji na kumwambia nataka haki itendeke katika maisha yangu, huyu jaji akafika mahali akashoka na akasema ya kwamba hata kama simuamini Mungu, hata kama sina huruma na mwanadamu, lakini kwa sababu ya huyu mama mjane naenda kumtetea, lazima haki yake ipatikane. Leo nakuja kukuambia umefika mwisho, lakini haki yako itatendeka leo. Haki yako katika maisha yako inaenda kutendeka leo, ukiwa na imani na Mungu. Hata kama umeomba, hata kama umemwaminia Mungu zaidi, amini na uamini tena, maana Mungu ako mahali hapa siku ya leo. Anaenda kukurejeshea chochote ulichokipoteza, anaenda kukulipishia chochote uliokipoteza kwa jina la Yesu Kristo. Angalia mtumishi wa Mungu Bartimayo. Huyu ni mtu alikuwa anakaa kwa street. Amesikia Yesu anapita. Anasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Nihurumie, nataka kuona. Watu wanamunyamazisha, lakini Bartimayo anaendelea na kupasa sauti. Anasema, sitanyamaza. Leo lazima niende na muujiza wangu. Leo lazima Mungu anitendee. Haijalishi mnaniambia ninyamaze, lakini nitapasa sauti yangu. Angalau mwana wa Daudi anisikie. Angalau Yesu anihurumie. Angalau Yesu anitendee. Nimechoka na hii hali. Leo nakuja kusema na mtu amechoka na hali yake. Leo nakuja kusema na mtu amekosa tumaini. Leo nakuja kusema na mtu anaona hakuna solution, nimefika mwisho. Lakini nakuja kukwambia ya kwamba endelea na kumtafuta Mungu, endelea na kumtazamia Mungu, maana yeye atatenda. Haijalishi hiyo kesi imekaa muda mgani kwa koti, hata kama ni miaka 20, hata kama ni miaka mingapi, haijalishi umemwaminia Mungu kwa kupata mtoto miaka mingapi, lakini siku ya leo nakwambia endelea na kumtafuta Mungu, endelea na kubisha mlango, endelea na kumtazamia. Usishoke mara ya kwanza, usishoke hata mara ya pili, usishoke hata mara ya saba, maana Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huyu mama. Huyu mama ni mjane. Hana mtu wa kumtetea. Hana mtetezi isipokuwa Mungu peke yake amtetee. Lakini Mungu anashika moyo wa huyu jaji ya kwamba atetee huyu mama apate haki yake. Leo Mungu anaenda kukutetea, lazima upate haki yako. Watu wenu hawawezi, lakini Mungu mwenyewe anaweza yote. Ulitumainia watu wa nyumba yako, ulitumainia watu uliona wanaweza kusaidia, lakini hata wao walifika mwisho. Unless Mungu aingililie ile jambo atende, unless Mungu abadilishe maisha ya wale watu, nguvu zake zionekane juu ya watu wake, ndiposa maisha yako ibadilike. Unapomwaminia Mungu, unapomwaminia Mungu mpendwa, amini na uamini tena, amini na uamini tena, na usikufe moyo. Usione ni kama Mungu amechelewa, usinione ni kama Mungu hasikii, usinione kama Mungu hawezi akajibu. Nakwambia wingu lako liko karibu, mvua inyeshe. Wingu liko karibu, mvua inaenda kunyesha.
Baraka zinaenda kumiminika katika maisha yako. Ni wewe tu unakufa moyo. Ni wewe unaona kama Mungu amechelewa. Lakini leo Mungu ametumana kwa ajili yako. Lakini leo Mungu ametumana kwa ajili ya maisha yako. Lakini leo Mungu ametumana kwa ajili ya hiyo hali ya kwamba Mungu atatenda, ya kwamba Mungu atainua, ya kwamba Mungu atakubariki. Oh, Mungu atatenda siku ya leo wapendwa. Usivunjike moyo. Hiyo ndoa unaona imefika mwisho. Unasikia kukusanya vitu zako na utoke. Unaona sasa haiwezekani tena. Ni kweli kuomba umeomba. Ni kweli kulia umelia. Mpaka umefika mwisho. Nakuja kukuambia ya kwamba Mungu anatenda leo. Leo ni siku yako ya kukumbukwa na Mungu. Leo ni siku yako ya kujaliwa na Mungu. Leo utatoka katika nyumba hii ukiwa na ushuhuda. Hiyo kazi umetafuta miaka nenda miaka rudi, Mungu ametumana kwa ajili yako. Anasema ya kwamba mvua iko karibu kunyesha. Amuka asubuhi, usichoke. Nenda ubishe hiyo mlango. Usichoke mpendwa, endelea na kuomba, endelea na kumtafuta Mungu. Mungu atatenda. Kwa Mungu hakuna jambo gumu. Kwa Mungu hakuna jambo lililomshinda. Kwa Mungu hakuna. Angalia huyu kipofu alikutana na Yesu in the book of Mark 8:23 to 25. Biblia inasema ya kwamba huyu kipofu akakutana na Yesu. Yesu akamwekelea mikono. Na wakati alimwekelea mikono, akamuuliza unaona nini? Akamwambia ya kwamba ninaona watu wamesimama kama miti. Yesu Kristo akampaka mate, akampaka matope. Ule kipofu akasema, na sasa hivi ninaona. Yesu akamwekelea mkono tena. Huyu ni Yesu, amejaribu mara ya kwanza, amejaribu mara ya pili, amejaribu mara ya tatu, lakini mara ya tatu Mungu mwenyewe anajidhihirisha. Sisi ni wanadamu, tumeomba mara ya kwanza na ya pili, tunasikia tumeshoka. Mungu wetu aliwekelea kiwete mikono mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, na ule mtu akaona. Kwa hivyo tusichoke wapendwa, tumwaminie Mungu kwa kila jambo. Tusichoke na kuomba, tusichoke na kumtafuta Mungu usiku na mchana. Tukeshe tukiomba, tukeshe tukimtafuta Mungu. Angalia Hana anaingia kwa hekalu, anamwaminia Mungu kwa ajili ya mtoto. Miaka inasonga, siku zinasonga, lakini hakosi kumtumainia Mungu, lakini hakosi kumwabudu Mungu, lakini hakosi kumuita Mungu. Igali anamulilia kwa nyumba yake, anaingia kwa nyumba yake, anamuita Mungu, anasema wewe ni Mungu wa ahadi, ulichoahidi utatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatimiza haja ya moyo wake. Unapomwaminia Mungu siku ya leo, unapoweka tumaini lako kwa Mungu, mpendwa, Mungu ana uwezo wa kutenda. Usichoke na kuomba, usichoke na kumtumainia Mungu, usichoke na ile hali unapitia, usichoke na magumu unayoyaona. Na kuja na sauti mzuri, na kuja na kusema ya kwamba kama mtumishi wa Mungu, Mungu atakukumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umeombewa mara ngapi, ugonjwa haijaenda, prophecy umepewa, mambo haijabadilika. Nakwambia usikufe moyo, usikufe moyo. Tembea na hilo neno. Ambia Mungu ulisema ya kwamba nitapona. Ambia Mungu ya kwamba ulisema utatenda. Bado ninaliamini lile neno la mtumishi wako. Nitaendelea na kukutafuta Mungu wangu. Nitaendelea na kukuita Jehova. Sitashoka. Ufanye usipofanya, utabaki kuwa Mungu maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anapotazama moyo kama ule, Mungu anapoona umefika mwisho, umemtumainia yeye peke yake, Mungu atashuka na atende katika maisha yako. Lakini wakati umeashiria ile jambo na umeachana nayo, unatangaza kushindwa. Na unaposhindwa mambo yako haiwezi enda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoendelea tu na kupress on, unapoendelea kuomba, Mungu atatenda katika maisha yako. Aminia Mungu siku ya leo. Aminia Mungu ya kwamba umwambie Mungu sitachoka. Umwambie Mungu sichoki kamwe. Nitaendelea na kukutafuta. Maana ninajua wingu langu liko karibu, mvua iko karibu inyeshe. Ninasikia sauti ya upepo, ninasikia magurumi ya ardhi, lakini najua Mungu uko karibu kutenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame. Sijui ni jambo gani ulilolimwaminia Mungu. Sijui ni jambo gani unaona Mungu amechukua muda sana haijatendeka. Nataka uaminie Mungu asubuhi ya leo. Uambie Mungu ya kwamba sitachoka Mungu, nitakutumainia zaidi, nitakutazamia zaidi Bwana. Ninajua utatenda. Hata kama hii hali inakaa ngumu aje, hata kama nimefika mwisho kama mwanadamu. Wakati mwanadamu amefika mwisho, Mungu anashukulia. Nataka uende mbele za Mungu. Ambia Mungu atende. Ambia Mungu akukumbuke. Ambia Mungu atende katika maisha yako. Asante Jehova. Asante Mungu mkuu. Tulikuaminia kwa mambo makubwa. Tulikuaminia kwa mambo ya ajabu. Jehova, tukakufa moyo. Lakini asubuhi ya leo umetumana. Ukasema ya kwamba tuendelee na kuomba, tuendelee na kukutafuta, tuendelee na kukutumaini. Ile jambo utalitenda Bwana, ile jambo utalitenda Mungu. Nasi tunaweka imani yetu kwako. Utusaidie Mfalme, utusaidie Jehova, kila hali na kila jambo Bwana twaiweka mikononi mwako Jehova. Tusaidie Jehova, tusaidie Mungu wetu, tusaidie Mfalme, tusaidie. Mvua iko karibu, baraka ziko karibu kutunyeshea katika maisha yetu Bwana. Tunakutumaini, tunakutumaini Mungu, tunakutumaini Jehova, tunakutumaini. Huyu mama anakutumaini, huyu mzee anakutumaini, huyu kijana anakutumainia, huyu mtoto anakutumainia. Mungu utende, Mungu utende kwa uweza wako, kwa nguvu zako Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hatutachoka kupasa sauti zetu, hatutachoka Mungu. Tusaidie, tuwezeshe Bwana kukuaminia zaidi, kuomba zaidi, kukutafuta zaidi, kukuona zaidi Bwana. Utukufu wa jina lako Yesu ni asante. Pokea sifa na utukufu, zote ni zako Bwana. Tunakuinua, tunakushukuru, tunakutukuza. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, hakuna mwingine. Pokea sifa zote na utukufu ni zako. Amen.